Kuwa na viongozi wengine na washawahi kuchukua ubingwa. Maana ukizungumza kuanzia mwaka 2000 mpaka tunavyozungumza leo hii, kati ya Simba na Yanga aliochukua ubingwa mara nyingi ni Yanga. Umeelewa? Kwa hiyo kuna kipindi labda aliondoka kiongozi fulani wakasema bana akiondoka huyu ndo basi, akaja engineer aka bora.
Mambo yakawa shwari.
Kwa hiyo huwezi jua nani atakayekuja kwa sababu pengo linatokana na, yani kila mtu ana aina yake ya ufanyaji kazi. Sawa eh? Kila mtu anaufanya. Kuna watu waliamini Manara akiondoka Simba basi kitengo cha habari kitayumba. Lakini amekuja mtu mzuri zaidi hata ya Manara. Anafanya kazi vizuri zaidi ya Manara, ameleta mambo mazuri, ameleta ubunifu zaidi hata ya Manara. Ila kinachomwangusha ndio hivyo, Simba inapitia kipindi kigumu, haichukui makombe na lakini pamoja na hayo yote, imagine bado alivyoweza kuwaaminisha mashabiki wa Simba juu ya timu yao na vitu kama hivyo.
Achukue ubingwa.
Kwa hiyo sitaki kugusia sana huko, lakini niseme tu kitu kimoja. Of course mpinzani wako anapopungukiwa na jambo, wewe ndio muda wako wa kucapitalize. Sawa? Nilikwambia nitarudi kwa Mangungu. Unajua Mangungu kwa mfano mimi kwenye issue ya Mangungu mimi nishasema sioni kama yeye ndo changamoto pale kwenye club.
Changamoto.
Lakini kwa busara na heshima, kama watu ambao unawaongoza hawakutaki, yani watu wanaamini kila linapotokea tatizo wanaamini wewe ndo tatizo.
Ni wewe chanzo cha tatizo.
Kila linapotokea jambo baya muhusika ni wewe. Basi na sio hivyo tu, likitokea jambo zuri wewe hutajwi, wanatajwa wengine. Automatically wewe upo kwenye jamii ambayo
Haitambui uwepo wako.
haikutambui kwa mazuri. Sasa issue inakuja kwa nini kama ushaona watu wanakuchukulia hivyo. Mimi siongelei kwamba haba ana shida au ana shida. Mimi nazungumzia mashabiki wa Simba wanavomuona kwenye klabu yao, wanakuona wewe hufai.
Mzungumzi
Umeelewa? Sio mimi, ila mashabiki ndio wanakuona hufai.
haufai.
Sasa kwa sababu unaonekana hufai, likitokea jambo zuri hutajwi, likitokea jambo baya wewe ndio wa kwanza unakuwa mbele pale. Kwa busara tu litakuwa uamue tu kuachia. Yaani sio kwa sababu utaonekana wewe ndio ulisababisha au nini. No, muda mwingine ndio wakati wa kuprove. Sasa naachia tuone kama kuna maendeleo. Sasa ikitokea umeachia watu wakaona hakuna maendeleo, as long as wewe unaamini hauna shida, wewe si hauna shida, very nice.
Bado lawama zitarudi.
Kama hauna shida ndio muda wa kuprove mashabiki. Sasa mimi natoka,
Nakaa pembeni.
shida naiona ile, sasa ile shida inabaki, ila mimi natoka. Then unasikilizia ile shida iendelee kutafuna, watu watajua of course kumbe mwenyekiti hakuwa.
Na tatizo.
Lakini shida itaonekana vipi kama wewe unaendelea kung'ang'ania shida? Unaiona hauwezi kuisolve, hauna mamlaka ya kuweza kuisolve, na bado inaendelea kuwepo, na kila ikitokea ile shida wewe unasemwa, maana hata wewe utakuwa miongoni mwa tatizo. Kwa nini ung'ang'anie? Sababu mashabiki wengine wapo baina baina, hawajui Mangungu kosa lake nini. Yeye kuna wale mashabiki ambao wanafuata mkumbo, Mangungu ondoke, ondoke, ukimuuliza kwa sababu gani hajui. Lakini huyo huyo shabiki ambaye hajui sababu ya Mangungu kuondoka, akimuona Mangungu anang'ang'ania kuwepo Simba, tafsiri haraka haraka ataona kwamba Mangungu anang'ang'ania kuwepo kwa sababu ya kujinufaisha au kwa maslahi yake binafsi. Inawezekana jambo ambalo sio kweli. Kwa mfano kama mimi ningekuwa kiongozi wa Simba na kila linapotokea tatizo na nyoshoa kidole, ningeachia. Of course ni miongoni mwa vitu vya kuwajibika. Umeelewa? Lakini sasa kitendo cha kung'ang'ania manake ndio unatengeneza maswali mawili mawili au uongo.
Sahihi.
Yani kwamba kwa nini ung'ang'anie? Sawa basi wewe sio shida. Sasa si uondoke tuone je shida itakuwepo au haipo. Na muda mwingine pia hata kama ukiondoka alafu Simba ikafanya vizuri, usihuzunike kwamba ukaonekana kwamba wewe ndo kweli ulikuwa tatizo.
Itatatulika au itaendelea kuwepo?
Watu wanawahi sana kusahau.
Kabisa.
Umeelewa? Na ukweli utajificha, lakini mwisho wa siku utakuja kudhihirika mbeleni huko, shida yenyewe rasmi itakuja kuonekana.
Kuonekana
Na pia hata kama ukiondoka Simba ikafanya vizuri, Simba haiwezi kufanya vizuri kama msingi wa shida ile haijadhihirika. Kwa hiyo pamoja na kuondoka kwako, ila kuna shida lazima itadhihirika kabla ya Simba kufanya vizuri, kama kweli kuna shida ambayo inapelekea Simba kutofanya vizuri.
vizuri.
Lakini kwa kumalizia tu point yangu ya mwisho ni kwamba Yanga inafanya vizuri, lakini hata kwa mtu mwenye akili ndogo, kipindi Yanga haifanyi vizuri, kikosi chake kilivyokuwa na hivi ni sawa.
Na kipindi Yanga haifanyi vizuri, kikosi cha Simba kilikuwaje na cha Yanga kilikuwaje? Mbona ni issue very simple. Mimi nashangaa watu wanakimbia huko wanakimbia, lakini issue ni very simple kwamba kipindi Simba inafanya vibaya, yani kipindi Yanga inafanya vibaya, Simba ilikuwa ina wachezaji wazuri na Yanga ilikuwa ina wachezaji wa kawaida.
Simba ilikuwa na sana.
Wachezaji wengi walikuwa average, wengi wao ukikompare na wachezaji ambao walikuwa Simba, ndio wakina Sapong sijui, wakina Tuisila Kisinda, wakina Ipe sijui wamepita hapo.
Ipe.
Walipita wakina Shishimbi sijui, wakina Mukoko Tonombe sijui, wakina Abdulaziz Makame sijui, beki kulikuwa kuna kina Makapu sijui na yani Simba huku ilikuwa ina watu, umeelewa?
Shimbi na walipita wengi sana.
Ilikuwa ina watu wa kazi, watu wanaojua mpira. Umeelewa? Sasa kama swala ni hilo, nenda dirisha la usajili, chukua mashine weka kwenye kikosi.
Swala ni jepesi sana.
Unajua unavyokuwa na wachezaji wazuri, mashine zile. Haya mambo mengine ya nje ya uwanja yanakuwa smooth. Ukienda kwenye kamati mambo yanakuwa smooth. Kwa sababu huwezi ukaenda kwenye kamati ukataka mchezaji mwenye kiwango cha Ipe acheze kama Kagere. Sio, unaelewa?
Ngumu sana.
Hicho kitu mwenye kamati mwenye atakwambia hichi hakiwezekani. Lakini unavyokuwa na mashine, mwenye kamati ana kazi ndogo, tunamsaidia. Sasa kikosi chako cha kawaida nje ya uwanja pia shida. Sasa hapo mwisho wa siku hivyo. Lakini mimi kwa upande wangu siwezi nikatem kama huu msimu kwa Simba ni failure, kwa sababu wame improve, wamefika finali ya kombe la shirikisho, kwenye ligi imekuja kuamuliwa kwenye final stage na nini. Lakini tukubaliane kwamba quality pia inatakiwa iongezeke ili sawa, ili hii paliposhindikana, kama uwezi ukabaki hivi hivi ukasema msimu ujao kwa sababu tulishindwa basi hawa kwa sababu washazoea na nini watatupeleka. Hakuna, lazima uongeze quality hapa palipofikia. Kama ishafika 70%, hakikisha unapambana kupata zingine 25%, hiyo at least 95% ya quality unakuwa umemaliza. Lakini hivi mangungu nani nani, sawa, kila mtu na maoni yake, lakini bila usajili mzuri, bila quality, bila kuwa na protocol na procedures ambazo zina favor Simba kwenye mambo ya usajili. Mimi naamini kwenye usajili, kwenye kuinvest ndani ya ile squad yenyewe, wachezaji bora, technical bench bora, mazoezi bora, same environment bora. Mimi naamini huko. Umeelewa? Jambo ambalo mimi ndio hivyo. Yaani mimi mtu hata aje anipigie kelele kiasi, hata aje nani bila huko.
Haumuelewi.
Wakiendelea sababu mimi siku zote nasemaga kitu kimoja, samahani kama tunazidi kurefusha mada, lakini siku zote na kauli yangu moja. Mchezaji anaweza akawa mzuri kwa matakwa yako wewe, lakini huyo huyo mchezaji je, jikompare kwako wewe unayemwona mzuri, kwa mpinzani wako anaweza akaanza. Uwezi ukawa na mchezaji ambaye anaanza kwenye first 11 yako alafu anashindwa kuanza katika timu kubwa zingine mbili.
Na kwa changamoto.
Leo hii Simba wanaamini kwamba Awesu Awesu anaweza akawa solution ya eneo lao la kiungo. Joshua Mutale wanaamini kwamba ni mchezaji wa kucheza Simba, anaaminiwa kwenye mechi za dabi, ana perform mechi ya leo, anampa praise mechi inayokuja.
Hoi.
Anaboronga watu tukisema kwamba ni mchezaji average tunaonekana sisi hatujui mpira. Si unanielewa? Unaamini kabisa kwamba Joshua Mutale anaweza akawa mchezaji sahihi kwa Simba. Unaamini kabisa hivyo. Unaelewa? Unaamini kabisa huyu Mukwala ndo striker mimi wa kunipa makombe matatu ndani ya msimu mmoja wa ligi. Unaamini hivyo, yani completely, yani kwamba amefunga magoli 14. Basi very nice, alitakuwa baki Kublan, alikuwa na namba nzuri vile vile. Katoka huko Zambia kafunga goli 14, kawa top scorer, kaja huko kafunga goli 7. Si angebaki? Baleke si alifunga mabao mengi, mbona kaondoka? Kama issue ni mabao. Kama kwa Mutale na maanisha kama kwa Mukwala ni mabao ndo yana count. Basi kulikuwa kuna mastriker pia walifunga mabao, wangetakiwa waendelee kubaki.
Wangesalia
Umeelewa? Unaamini kabisa. Umeelewa? Kwamba kuna una wachezaji wa kina Fabrice Ngoma anastahili kuendelea kuongezwa mkataba tena wa miaka miwili. Unaamini hivyo kwamba Simba kupitia Fabrice Ngoma basi msimu ujao kiwango chake kitazidi au kitatosha kushindana na viungo wengine, sababu wenye viungo wazuri sio wewe peke yako.
kabisa.
Kama timu nyingine ina Duke Abuya,